Sawa. Sasa kwenye soga yetu ya kwanza leo bwana, nimekutana na hii ishu iliyotokea Simiyu. Huyu binti alikuwa kidato cha pili, amemaliza ile mtihani wa kidato cha pili kwa ajili ya kukuwezesha wewe uende kidato cha tatu. Sasa binti huyu bwana anasemekana kwamba amejinyonga. Sasa mimi sitaki kuongea sana, kwanza kidogo nitakuja kuelezea kwa kinaga ubaga anaitwa nani. Tuende tukatizame hii video ya mama mzazi wa marehemu binti huyu mdogo kabisa akizungumza.
Binti yangu ameniambia mama, nimemwambia mamangu usinishonee nguo za shule, nikifaulu matokeo yakitoka mama utanishonea. Matokeo yakatoka, ameshinda kuingia form 3. Akasema mwanangu, basi ngoja nikushonee nguo. Nikamshonea nguo, akaenda shule. Mabinti yangu amependeza jamani, alikuwa na shida gani? Sangeniambia nilichomkosea nini? Namwamsha Latifa, amka uende shule, kumekucha. Namchungulia mwanangu amejining'iniza jamani, nilichomkosea ni nini sasa? Angeniambia, angeniambia. Latifa wangu jamani, sijui analalaga huko, mimi nalala huku, analalaga peke yake.
Ui, jamani, hiyo ni taarifa ya kusikitisha ikiripotiwa kutoka EATV saa 1 habari. Kama unavyoona hapo, huyo ni mama mzazi wa binti Latifa Juma mwenye umri wa miaka 17 kutoka shule ya sekondari Simiyu aliyejinyonga kwa kutumia mtandio chumbani kwake. Mama anasema ana vyumba viwili, cha nje na cha ndani. Kwa hiyo Latifa alitengewa chumba chake, lakini amekuja kumwamsha asubuhi, anakuta binti yake amejinyonga. Na ukiangalia Latifa mwenyewe ndo alimwambia mama yake, usinishonee nguo kwanza za shule mpaka matokeo atakapotoka, nikifaulu naomba unishonee. Na kweli mama yake kamshonea nguo nzuri, anasema alipendeza mwanangu, kuja kugonga mtoto amefariki, amejiua, yani amecommit suicide, na chanzo hakijulikani, kwa sababu mama anasema anatamani mwanae angezungumza amwambie shida ni nini. Mashuhuda wa tukio hili pia wanasema hawafahamu. Mama alikuja tu kupiga kelele kuomba msaada, mwanae amejinyonga na haijulikani chanzo ni nini. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini yani inasikitisha na inaumiza kutaja kumuita mtoto wa miaka 17 marehemu. She was very very young na alifaulu vizuri kabisa, mamake anasema. Sasa unajua mambo ya kifamilia yana mambo mengi, ni eneo pana la kuzungumza. Hatutaki kwenda deep sana kwa sababu hatujui chanzo ni nini, ila sisi tunazungumza hapa juu juu, maana hizi issue zimetokea sana. Kuna mabinti wametoroka majumbani, kuna mabinti wanatoroka mpaka sasa hivi, kuna mabinti wanaficha vitu vingi sana, wanaishi maisha magumu kwa sababu kuna vitu wanapitia na hawawezi kuzungumza na wazazi ama walezi wao mpaka kufikia kufanya maamuzi haya. Hebu tuzungumze, nini kinafanya mabinti kushindwa kuzungumza changamoto zao? Nini kinachopelekea mpaka mabinti wanashindwa kuzungumza, wanaamua kujichukulia maamuzi
Yule mama analia kwa uchungu sana.
sana?
Yani kwa uchungu sana kwa sababu na kikubwa ni kwamba haelewi why, hajui sababu iliyopelekea binti yake kuchukua maamuzi kama hayo. Now hatujui sababu na sababu haijatajwa kwa nini huyu binti amejinyonga, ila taarifa za mabinti wadogo kama hivi kuchukua maisha yao zimekuwa nyingi kidogo. Hata najua ripoti ambayo ilitolewa na haki za binadamu mwaka jana ilionyesha kwamba mabinti wanajichukulia, vijana wadogo wanachukua maisha yao. So hatujui sababu ni nini, but I was 17 once. Na kipindi cha miaka 14 mpaka 19, jamani, hiki kipindi Tunakuaga na hisia, ndio hisia zinakuwa kwenye chorus.
Mihemko.
Yaani hisia zetu ziko kwenye chorus sana kama mabinti 14, 19. Kwa sababu at this particular time sasa ndio tumeanza huko miaka 9, 10, 11, lakini pale kwenye 14 pale mpaka 19 tunakuaga yani sijui ndo tumegundua hisia, yani hisia zinakuwa zimepamba moto hatari, yani na hujui how to handle zile hisia. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye zile hisia. Wakati mwingine unapitia maumivu kwa mara ya kwanza, umeona, you don't know how to handle. Tofauti na sasa hivi tushakuwa watu wazima huko, ushapigwa matukio, yani unajua kwamba haya maumivu yatapita tu, nitakaa sawa.
Kufa sifi.
Sawa yanauma lakini yatapita, nitakaa sawa. Lakini kipindi kile cha ile miaka wakati unapitia haya maumivu for the first time, ya huelewi hiki kitu gani hiki? Yani mbona yanauma? Unajua maumivu ya hisia yanauma wakati mwingine mpaka unahisi physical.
Kuliko ya mwili pia.
Mbona
Inauma.
maumivu ya hisia yanauma sana, yanauma sana.
Inauma Boke.
Unaweza ukaanguka hapo chini power, hata huwezi kutembea.
Hainaga cha mtu mzima mama wala mtoto.
Hakuna. Lakini sasa nasema when you're going through it for the first time, ile mwanzoni ya miaka 14 mpaka 19 ndo you're going through it na huna experience na haya maumivu. Umeelewa? Maumivu yako pale pale, lakini unajua experience is a good teacher, Najma.
True.
Sasa hivi ukipitia maumivu unajipiga moyo kwa unasema kwamba napitia ndio maumivu, lakini najua yatapita.
Napita.
Kipindi kile wakati mimi nakumbuka, unakumbuka?
Boke, ulishawahi piga tukio nini?
Kipindi kile cha miaka 14 mpaka 19 Beti.
We.
Kipindi kile maumivu, yani unayaona maumivu, yani maumivu.
Yamesheheni.
Hujui ya maumivu nayapeleka wapi? Umeelewa? Nayapeleka wapi? Hujui kwamba yatapita, yani uelewi, bado mdogo, vitu ni vingi, yani ujielewi, huwezi kuongea na mtu, mama mkali kipindi hiko, yani huwezi kuongea naye chochote. What do you do? Yeah? Warafiki zako ambao nao ni wadogo kama wewe na yeye hawaelewi chochote.
Hawana ushauri wa maana.
What do you do? Umeelewa? Yani hapa kipindi kusema kweli mabinti hiki kipindi ni kigumu sana.
Ni kigumu. Kigumu.
So aliweza maskini hatujui, lakini tunafikiria tu kwamba mpaka achukue maamuzi yao kuna maumivu alikuwa anayapitia ambayo alikuwa hajui anayapeleka wapi.
Amepitia. True.
Anayapeleka wapi, ajui what is this?
Hakupata wa kushare naye.
What is this? Haelewi ni kitu gani. Kwa hiyo akaona kwamba kuepuka haya maumivu, this is the route. Hii subiri nichukue njia hii. Lakini kwa sababu tuko na Beti hapa, Beti atawashauri mabinti. Mimi I just wanted to give an experience kwa binti yote ambaye anaangalia sasa hivi ana miaka kwenye hii miaka ambapo anapitia maumivu mbalimbali, haelewi kwamba haya maumivu ya nini.
Ya 14 hapo mpaka 19.
Ni kuambia tu kwamba ni safari tu ya maisha. Ni safari tu ya maisha. Yanapita haya maumivu, yanauma lakini yanapita. Na just because wewe ni mdogo haimaanishi kwamba maumivu yako wewe sio, yani hayafai. Yani kwamba sio valid.
Yana, oh yes.
Maumivu yako ni valid regardless the age. Maumivu yako ni as long as unaumia, yale maumivu ni valid. Kwa hiyo yatapita tu, even though kwa kipindi huoni kama yatapita. Yani unaona kama mwisho wa dunia, unaona kama yatapita tu, na huko ukubwani probably utayapata tena. Lakini haimaanishi kwamba utananili, tutapita.
Yani
Maumivu unajua hayanaga
Yani ni kujikaza.
sio lazima, yani sasa sio dunia ndio imeisha,
mwisho.
Yes, wadogo zangu ni kujikaza tu, kujikaza.
inatakiwa iendelee. Na maisha yanatakiwa kuendelea.
Kujikaza tu, utavuka. I believe me, trust me, utavuka tu.
Na unajua ukisikiliza vizuri hata Boke anachowashauri ni ukija ukavuka utakuja kuangalia nyuma and you be like, sasa yani mimi ndo nataka hii kweli, you know, kwa sababu mimi unajua tunaongea hapa, nilikuwa na Zoom nakumbuka kuna siku mimi ndo nilitaka nimchape mama yangu makofi.
Unakumbuka eh? Ulikuwa fiko na mahasira mpaka huko.
Utaniambia nini? Utaniambia nini? Yaani nilirudi nyumbani, nilikuwa mimi mwenzenu sijawahi kuwaza mawazo ya kutaka kujitoa uhai wangu wakati niko katika umri wa miaka 17, 16. Ila mimi nilikuwa nataka kuondoka nyumbani. Nataka niende nikaishi mwenyewe. Sitaki kukaa karibu na mama yangu, sitaki kukaa karibu na ndugu, sitaki. Yaani nilikuwa nataka nikaishi mwenyewe, uniambie kitu kwenye hilo eneo. Hiyo siku nimerudi nyumbani, mama yangu alikuwa anaona kwanza ameshtukia na kukusanya nguo taratibu. Alafu nilikuwa hata siendi kuishi kwa mwanaume. Nilikuwa tu nataka niende nikakae tu na wenzangu vijana huko hostel kule. Nilikuwa naona kama yani ndo maisha yangu yani, si ndio?
Ulikuwa unataka freedom ya.
Sasa siku nimerudi, mamangu akaniambia hivi, wewe tabia ya kunijia hapa Unakuja kusalimia afu unaondoka usiku, unanidanganya kesho asubuhi sana una kipindi kinachokufanya usiondoke labda saa 12 alfajiri uwai chuo Kigamboni hapo tu unasoma vikindu wewe. Nikamwambia mama, mimi lazima niondoke usiku. Akaniambia hii tabia ya kuondoka usiku hapana, yani hutaondoka nyumbani kwangu. Akamwambia dadangu afunge mlango. Naomba nikwambie ile siku nilikuwa nataka nimpige mama yangu. Mungu anirehemu.
Yaani ulikuwa na mahasira amekupanda, hujui what to do.
Yani nilikuwa na mahasira. Mama yangu alisimama mbele yangu hivi akaniambia nipige Najma. Nipige. Yani bibi yangu ndo alikuja, ni mama yake mdogo mama. Najua mama akiangalia hichi kipindi anakumbuka. That day it was so much pain. Nakumbuka nilimtamkia mama yangu maneno magumu. Wewe sio mama yangu, usikute umeniokota hospitali. Yani sijui niliongea vitu gani, mama yangu aliumia. Na mama yangu sasa alikuwa, yani mimi bila ubabe wa mama yangu, sijui ningekuwa kitu cha aina gani. Alisimama mlangoni akaniambia, "Je, nasemaje? Nikuletee na kisu unichome. Nipige. Mimi ndo mama yako na hapa ndani utoke." Nilienda balcony nataka nijirushe. Sijui unaelewa, nataka nirukie kule, yani niondoke.
Ah, uruke chini, uruke.
Sio ujiue ila uruke.
Mazomo mimi sijai kuanza mambo ya kujiua.
Uko na uruke chini utoroke.
Yes, so bibi yangu ndo alikuja akasimama kati yetu akamwambia, Mama Najma, haupo kwenye akili yako, rudi. Wewe ni mama. Haya, na wewe ni mtoto, huyu ni mama yako. Simameni mrudi. Nikamwambia bibi, labda unichukue nikalale kwako. Leo nikilala hapa huyu haamki. Yaani that was me. He, mamangu akasema nasemaje? Leo tena utalala chumbani kwangu pale, uniue usiku. Sio umeelewa? Ni mamangu alikuwa ni mbishi hivyo.
Nimempenda.
Jamani, my mom was that person. So mimi kwangu na yani Boki anavyoongea, unajua anaongea ile kwa sababu Boki tumepishana umri mrefu sana, lakini mimi nakumbuka juzi juzi tu hapa and I'm like man, bila yani kujifunza kuhold kwamba yani kuhold na pia kuwa na watu nyumbani. Kuwa na watu nyumbani sometimes matters a lot. Tungekuwa wawili pale sidhani kama kungekucha. Lakini kuwa na watu nyumbani, mamangu ni mtu ameishi na watu. So wale watu wanasema Najma, hapana usifanye, umekosea. Nikaenda kumpiga mamangu hiyo siku, nakumbuka ameamka yuko washroom. Sikumsubiri hata atoke, nilimfuata huko chooni. Nikampiga magoti, mama naomba unisamehe. Nililia. Akanibembeleza, tukalala wote, hamna hata alimuua mwenzake. Tupo hapa hai. Kwa hiyo jamani, msikae huko na miemko mkahisi kweli wewe Daboke hujui mimi ninachopitia. Najua shoga yangu Boke anajua, Najma najua, tunajua, tunaelewa.
Yeah, tukirudi Betty Kyallo ataongelea pia kwenye hili kwa mabinti ambao, kwa sababu tunajua, like we said, tunajua kwamba vitu vingi sana na tunapata message nyingi, oh, Daboke mimi mamangu kama sio mamangu vile simuelewi, sijui ananinyanyasa, sijui vitu gani.
Kwa kweli. Yes.
Ukimdadisi zaidi utaona kwamba ni yeye ana shida, huyo binti hapo.